Kuna sababu nyingi ambazo zinapelekea watu wengi kuweza kupata tatizo la miguu kusagana au viungo kusagana. Ukweli ni kwamba tatizo hili linawapata watu wengi sana, na hii ni kwa sababu tofauti baina ya mtu mmoja na mwingine. Lakini yote na yote niseme kwamba kusagana kwa mifupa ni mateso ya hali ya juu, lakini leo nataka nikuambie mambo makuu matatu ambayo yanasababisha tatizo hili la mifupa au maungio kuweza kusagana. Sababu ya kwanza, umri. Tunafahamu kwamba kadri unapozidi kukua au kuzeeka, basi viungo vyako vingi vinapoteza uroto, hali ambayo inasababisha mifupa kwa mifupa kuweza kusagana, na hii inawahusu sana wale ambao wana umri mkubwa au wazee. Na yote ni kwa sababu kadri unapozidi kuzeeka, mwili wako unapoteza madini ambayo madini hayo yanaboresha zaidi mifupa, yakiwemo madini ya zinki, calcium, potassium. Na ndio maana wenye umri mkubwa huwa tunashauri zaidi waweze kula vyakula ambavyo vitaongezea madini ikiwemo dagaa pamoja na kunywa maziwa mara kwa mara. Sababu ya pili ni ajali au kupata tatizo au magonjwa ya mifupa. Mara nyingi panapotokea mpasuko au mvunjiko wa mifupa, hali ambayo inasababisha kuweza kuleta hali ya kutokuzalishwa kwa uroto. Hii ni kwamba kadri unapozidi kupata maradhi ya mifupa au kadiri ambavyo umevunjika mfupa wako, basi uwezo wa mifupa yako au mwili wako kupoteza madini ambayo yanarutubisha uroto kwa kiasi kikubwa yanapungua. Na hii ni wengi imewakuta, hasa wale wacheza mipira, wakimbia mbio za muda mrefu, wazazi kwa maana wajawazito, hasa wale ambao walikwisha tayari kufanyiwa upasuaji wa aina yoyote. Tatu na mwisho, utumiaji wa vinywaji vya energy au utumiaji wa vilevi. Inakumbuke kwamba utumiaji wa vilevi huwa inasababisha kupungua kwa madini kwa kiasi kikubwa sana, hususan pombe, wine au spiriti ya aina yoyote. Ikumbuke ni kwamba kutokana na ufyonzaji wa madini yale mwilini, hali hii huwa inasababishia watu wengi kuweza kupata tatizo la mifupa ama kuweza kupoteza uroto katika maungio yao. Nitoe wito kwa wewe unaisikiliza video hii, zipo tiba mbalimbali za kuweza kukusaidia kuweza kurudisha uroto ambao umepotea kwenye maungio yako, nami ninaweza kukusaidia. Wasiliana nami Mr. Mifupa ili nione namna gani ninaweza kutatua tatizo lako la mifupa. Asante na share ujumbe huu kwa watu wengi zaidi waweze kujifunza na waweze kuepukana na tatizo la mifupa kuweza kusagana.